Oh yes, ngoja nikwambie bwana, kumekuwa kuna movement nyingi sana zinaanzishwa alafu design kama zinapotea hivi, pengine kwa sababu ya kukosa udhamini. Lakini Fid Q bwana anaendelea na harakati za kuwasaidia wanaotaka msaada wa kisanaa zaidi na kuamua kuanzisha kitu yake ambayo inakwenda kwa jina la Open Mic Events pande za Tabata. Kama kawa ENEWZ ilikopo eneo la tukio pale Mikasa Tabata, na kumuuliza baba, hicho unachokifanya si kama kilinge tu au? Fid Q huyo hapa akiwa anazungumzia hilo swala.
Sio tu jukwaa la watu ambao wanachipukia, pia hata ni jukwaa la watu ambao ni manyota. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba unaweza kuwa na hit song lakini hujapata shows. Unaweza kutumia jukwaa hili kuja ku perfect au ku sharpen your skills, performance skills. Unajua mtu anaweza kuwa na ngoma kali lakini kuiperform hujui. Njoo katika jukwaa la open mic, chana mbele ya watu wakuone, itakusaidia, utajua wapi umepungua na nini, kwa sababu idea mbovu iliyofanyika ina uzito kuliko idea nzuri ambayo haijafanyika. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba ile mbovu watu watagundua kama mapengo yake na watayafix. Kali hatujui kama kali mpaka ifanyike. Sijui umenielewa? That's it. Kilingeni strictly hip hop. Pale nenda kapige hip hop, ongea kuhusu hip hop, that's it. Open mic, njoo ongea kuhusu hip hop, njoo ongea kuhusu Mdumwange, anything ambacho nataka kuongea kwenye mic. Hiyo ndio tofauti. Kwa Kilinge itabakia kwa Kilinge, strictly hip hop kwa ajili ya utamaduni wa hip hop and for the hip hop, kwa ajili ya watu wa hip hop. That's it. Lakini open mic ni kwa ajili ya mtu yoyote ana chochote cha kufanya nyuma ya mic. Chochote. That's it.